Tuelekee huko Tanzania ambapo nchi hiyo inaelezewa kuwa ina takriban asilimia 85 ya makazi holela ambayo hayajapimwa na kutajwa kuwa ni makazi rasmi. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi inashirikiana na kampuni binafsi ya HUSEA katika kupima na kurasimisha maeneo hayo iwe ya vijijini au mijini. Mwenzangu Khadija Riami amezungumza na mratibu wa miradi wa HUSEA Edward Kinabo ambaye alitembelea studio zetu hapa Washington DC na anaeleza juhudi wanazofanya kurasimisha maeneo holela.
Tumefanikiwa kwa kiwango cha kuridhisha. Hatuna muda mrefu sana tangu tuanze kazi ya mazoezi haya ya urasimishaji wa makazi, na labda hili kuelewa kiwango cha mafanikio tuliyofikia ni kwamba mazoezi haya yanatekelezwa kwa kuishirikisha moja kwa moja jamii, wananchi, na wananchi ndio wanaogharamia gharama zote za utekelezaji wa mazoezi haya. Wananchi wanapewa elimu, wananchi wanahamasishwa umuhimu wa kuchangia gharama. Kwa hiyo katika jiji la Dar es Salaam kwa mfano, ambako tumetekeleza mazoezi haya kwenye mitaa 10 kama mitaa ya mfano, tumeweza mpaka hivi sasa kuweza kupanga, kuandaa ramani za mipango miji, kuandaa ramani za upimaji, kwa maana ya kurasimisha viwanja zaidi ya 30,000 ndani ya kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu hivi.
Lakini unapozungumzia mwananchi kusaidia na yeye kuchangia kulipia gharama, gharama hizi zinakuwa kifedha, gharama hizi ni zipi? Alafu mwananchi yule, kwa sababu kuna mwananchi mwingine ukimwambia atoe ardhi yake au aingie ubia hata kubali, ataona kama inachukuliwa. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanyika katika kumwambia mwananchi hii ardhi ni yako na itaendelea kuwa yako?
Gharama, mazoezi ya urasimishaji wa makazi kuyatekeleza kwake ni gharama sana, na moja ya sababu za kwa nini tangu tumepata uhuru mpaka leo zaidi ya asilimia 85 ya ardhi ya jumla haijapangwa na kupimwa ni kwa sababu pia gharama. Nchi zetu bado hazina mapato ya kutosha. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la lazima kwamba angalau basi mwananchi achangie kidogo ili tuweze kuyatekeleza haya mazoezi. Na kwa mwananchi mmoja kwa gharama za kawaida tu akisema mimi nataka nipimiwe ardhi yangu nipate hati, gharama ni kubwa sana, anaweza kulipa milioni 2, milioni 3, 6, 7 kutegemea na kiwanja chake kiko wapi. Lakini kwa ubunifu wa makampuni binafsi kama HUSEA na mengineyo, tukaona ili kumpunguzia mwananchi huyu mzigo wa gharama hizo kubwa, basi tuanzishe mfumo wa kuchangia gharama, ambapo tunawafuata wananchi kwenye mitaa yao, tunawapa elimu kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta katika mtaa mzima tunapima viwanja 1000, 2000 au zaidi. Kwa hiyo kwa wingi wao na kwa kuwa wako eneo moja, inakuwa ni rahisi kuwapa ile huduma kwa unafuu. Kwa hiyo leo hii nchini Tanzania, mwananchi mmoja anaweza akapimiwa eneo lake, akapangiwa na kupimiwa kwa gharama ya shilingi 200,000.
Lakini sasa umezungumzia wananchi kunufaika, labda unaweza kutupa mfano, labda eneo fulani tumefanya hivi na mafanikio ni haya.
Naam, kwa mfano katika manispaa ya Ubungo, jiji la Dar es Salaam, na manispaa ya Kigamboni na manispaa ya Kinondoni, kote huko tuna jumla ya mitaa 10 ambapo wananchi zaidi ya wamiliki wa viwanja zaidi ya 30,000 ambao walikuwa ni sehemu ya hayo makazi holela, leo wameingia katika ramani za mipango miji zinazotambulika kisheria. Leo tumewaingiza katika ramani za upimaji, wamepimiwa na kuwekewa mawe. Lakini pia maeneo haya tunaposema kwamba tunayarasimisha, sio tu mwananchi anapata hati, lakini pia haya ni maeneo ambayo ni makazi holela, kwa maana ya kwamba hakukuwa na barabara za kutosha zinazopitika, hakukuwa na maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule au zahanati. Kwa hiyo urasimishaji wa makazi tunaofanya pia una lengo la kufungua barabara ambazo hazikuwepo, na umekuwa na lengo la kuhakikisha kwamba maeneo ya huduma za jamii yanapatikana. Na maeneo haya tunayapata kutoka kwa wananchi hao hao kwa kuwapa elimu kwamba hapa ni pagumu kupitika, lakini pakitokea ajali ya moto hatutaweza kupitisha gari la kumnusuru mtu hapa. Kwa hiyo ni muhimu bwana wewe uachie hatua chache na huyu hatua chache tupate barabara.